Sasa hivi tunaungana na mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni Daktari Dr. Boniface, na kama unamsikia kwa mara ya kwanza siku ya leo tutakuwa tunamzungumzia sickle cell ambaye kwa lugha ya Kiswahili ni ugonjwa ambao unaitwa telimundu. Alright. Na karibu sana daktari.
Asanti sana.
Alright. Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, labda uweze kutuambia Dr. Boniface ni nani, anafanya kitu gani?
Majina kamili naitwa Boniface Cairo Githaiga. Mi ni daktari wa damu, ugonjwa ya damu, saratani ya damu na tunahitaji lymph node na Kiswahili.
Selimundu.
Selimundu ni sickle cell na lymph nodes.
Aha, hapo sasa itabidi tuangalie tuweze kujua.
Na lymph nodes. So basically in English tunasema ni hematologist ama hemato-oncologist. So kazi yangu ni kutibu haya hizi naitwaje disease or Ugonjwa ama magonjwa ya damu, magonjwa ya saratani ya damu na ugonjwa kama hizi sickle cell na vitu mtu akihitaji damu kutransfusiwa ama kuongezwa damu, hizo ndio kazi nafanya day to day.
Magonjwa. Alright.
Nina kuaga na clinic pale Nairobi West Hospital, hapo ndio ukitaka kunipata, hapo ndio utanipata.
Alright. Labda niweze kuuliza ugonjwa wa selimundu kwa sababu ndio ugonjwa ambao tunazungumzia siku ya leo. Ni ugonjwa wa aina gani na unaathiri vipi kimwili?
Ugonjwa wa selimundu ama sickle cell ni ugonjwa ya kuzaliwa nayo. So si ugonjwa unaweza pata tu hivyo kama malaria. So ni ugonjwa kwa kimombo tunaita inherited.
Inherited.
So inapatikana kwa ajili wazazi wako wako na hiyo gene ya sickle cell. So ukipata hiyo ugonjwa unapata ukiwa mdogo. So tukiangalia kwa kisayansi kidogo, kuna aina mbili ya sickle cell in Kenya. Kuna ile tunasema ni sickle cell yenye uko na the full disease or yote, na kuna yenye inaitwa sickle cell trait. Trait yamaanisha kuna hemoglobin hiyo nikawa iko mara mbili, kuna nusu iko sawa, nusu iko na hiyo sickle cell. So hawa watu hawapatagi mashida nyingi sana. Like hata ukiangalia kitu inaitwa HB, HB ni ile damu venye iko, kipimo ya mwanamke yafaa kuwa between 12 na 15. Ya mwanaume nafaa kuwa between 13 na 18. So yao kipimo yao inakuwaga maybe chini kidogo hapo, 11, 10 hapo hivyo, but hawakuwagi na shida nyingi sana. Wenye wanakuwaga na shida ni wenye wako na hii full sickle cell. Hiyo utapata ya kitu ya kwanza ni wanakujaga hospitali mara ya kwanza baada ya kuanzia miezi 6 hapo, mwaka moja. Kwa sababu gani? Mtoto akiwa mama akiwa na mimba, mtoto akiwa ndani, ile HB yenye ya kawaida kuna kuaga na inaitwa HbF. So hiyo HbF ndo inakuaga what you call in utero or akiwa ndani ya mama. Akizaliwa, hiyo HB yenye akiwa mdogo polepole yaisha, inareplaceiwa na hii ya kawaida. So kama wewe ni ya mtu wa kawaida anakuaga na kitu inaitwa HbA na huyo wa sickle cell anaitwa HbS for sickle cell. So polepole hiyo HbF inashuka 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 baada ya miezi 6. So kama we ni normal unakuwa na normal, kama unakuwa na sickle na sickle. So ndio maana watu wengi wa sickle cell wanakuja ama mashida zinaanza baada ya miezi 6 ya kuzaliwa. So utajuaje mtoto ako na, ama unaweza suspectaje mtoto ako na hiyo shida? Anakuja anaanza kupata magonjwa hivi kidogo kidogo, homa nini, kidogo kidogo anaanza kulia, unaona anaanza kufura vidole, macho unaanza kuona iko yellow, vitu kama hizo. Alafu ukimwangalia damu iko chini kidogo, so mtoto ako very pale. So anaingia akitoka, anaingia akitoka. Ya, kitu ingine ukitaka kujua, hii ugonjwa inakuwaga sana upande wa Western, Nyanza na huko Coast. So unaanza kuona mtoto
Labda kuna mtu atajiuliza kwa nini, is it mazingira, is it climate, ama tu ni genes ambazo ziko kule katika zile sehemu?
Sayansi anasemaga ilikuwa Ilikuwa ni kama njia ya kujikinga na malaria. Watu walikuwa nayo hiyo sickle cell trait especially hawakuwa wanapata ile malaria kali. Okay. So but lakini imaanisha hawawezi pata malaria. So hii ukianza kuangalia hizo ndio zile pande malaria iko juu sana. So ilikuwa hizo upande hizi upande za Central huku Mlima Kenya haiko sana, lakini pia watu wanaweza pata. Unajua kuna a lot of intermarriages. Kitu ya pili ni watu wengi hauko huko, wanakuja Nairobi, wanakuja Nyeri, wanaenda kila pahali kutafuta kazi. So utapata bado sickle cell iko huko, lakini iko kwingi kule kaunti za Western, Nyanza na the coast.
Kuna daktari umesema kwamba this is an inherited disease na labda kuna mtu atajiuliza, okay, kama mimi ni mama ama mimi ni baba mwenye nimekuwa na ugonjwa wa sickle cell, does it mean kwamba mtoto ambaye nitazaa yeyote atapatikana na huu ugonjwa ama kunaweza kuwa na exception?
Okay, so kitu ya kwanza ni uko na sickle cell ipi? Uko na ile sickle cell trait ama sickle cell disease? Ya pili ni spouse. So pia spouse lazima kwa jumla unachukua 50% kwa mama, 50% kwa baba, wote wawili ndio wanakupatia hiyo DNA. Unaona? So ukipata mtu ako trait ama sickle cell, kuna high possibility that ata inherit.
Mtoto.
So ndo kitu tu, kenye na advise wazazi, especially ukikuja kwa those affected areas, ni vizuri ujue status yako. Kama vile unasema status yako ya HIV nataka kujua, enda pia upime ujue hiyo status yako ya sickle cell. Ndio ukijua naenda kuoa mtu na pia anatoka hiyo hizo mazingira pali kuna hiyo ugonjwa iko common, pia useme pia wenda upimwe ndio ujue kuna a big possibility itakuja. Lakini let's say uko na sickle cell trait na una wa mtu wako normal, usually mtoto atakuwa na hiyo trait yenye si kali sana. Lakini ukiwa na trait, mwingine ako na hiyo trait, so utapata kuna big possibility mtoto atanini.
Okay. Niulize daktari, kuna haja ya mzazi kumpima ama kumpeleka mtoto wake kufanyiwa vipimo akiwa mdogo ili kuweza kuhakikisha labda kama anajua kama ako na ugonjwa fulani, ama itabidi mzazi asubiri kama mtoto ataanza kuonyeshana dalili fulani ili aweze at least kwenda hospitali kukaguliwa?
Ni muhimu sana. Kwa zile nchi za kigeni, zile za Amerika, Europe, Canada, wanakuaga na vitu zinaitwa newborn screening. So newborn screening inamaanisha mtoto akizaliwa hivi hawakupimi sickle cell peke yake, wanakupima common conditions zenye zinaweza affect mtoto akigrow, because early intervention ama tukianza kumtibu kabla hizi mashida zianze, tunaweza kuepuka hizi mashida nyingi. So ni vizuri watu wajue status ya mtoto mapema and especially akitoka kwa hiyo upande au especially kama wewe unajua niko na hiyo sickle cell trait, maybe my spouse ako na hiyo sickle cell, ni vizuri tujue. Kwa ajili gani? Like nimekwambia, mtoto anakuja anaanza kupata damu iko chini, au hiyo kwa kizungu tunaita anemia. Anaanza kupata very severe infections, anaanza kupata uchungu kwa vidole, kwa joints, kwa nini. Watoto wengine wa sickle cell, bahati mbaya wanaweza pata mpaka stroke. Yeah, stroke nikumbushe kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni okay, ni stroke. Tuite tu stroke.
Ah, Tunasema tu stroke. So unaona hizi tukijua mapema tutaweza kumwanza kwa madawa mapema na kama damu iko chini tunampatia hizo matransfusion, tunamwongeza damu, so tuna avoid hizo maradhi.
Yeah. Kuna mzazi ambaye amekusikia na anajiuliza ama amejifungua sasa hivi anajiuliza ni umri gani ambao labda mtoto anafaa kwenda kufanyiwa hivi vipimo, labda ni siku moja, labda ni after one week, ni after one month, ni umri gani ambao ni mwafaka ama ambao unafaa kupeleka mtoto kufanyiwa check up?
So unaweza pima. Shida ni kwa tukirudi kidogo kile science nilikwambia, mtu normal anakuaga na HB inaitwa HbA. Mtu ako na sickle cell yote anakuaga na what you call HbF akiwa mdogo sana, before ibadilike baada ya miezi 6 kukua HbS. So ukipima kabla ya miezi 6 unaona HbF itakuwa kubwa sana, but kutakuwa tu na hiyo S.
So tutasema kuna anakaa kama sickle cell iko, but for us to confirm ni vizuri to confirm after miezi 6. Lakini mtoto akianza kuwa na hizo mashida ni tupime tu. Lakini unajua tukipima mapema, kama hana hiyo normal kidogo, na majority itakuwa hiyo HbF na kuna hiyo HbS. So itamaanisha huyu mtoto hata akikua baada ya miezi 6 hiyo A itakuja. So hiyo tunajua. Lakini akiwa na HbA kidogo, HbF nyingi, HbS, tunajua oh, maybe huyu ni katikati. Lakini ndio tu confirm vizuri kabisa sasa ndio tunapima na baada ya miezi 6. Na hiyo test yaitwa HB electrophoresis. So HB electrophoresis inaangalia the actual hemoglobin yenye hiyo mtoto ako nayo. But there is no age afai kupimwa. Kitu ningetaka tu kusema ni asipimwe, apimwe kabla tuseme mtoto anakuja na damu iko chini sana. Kitu ya kwanza sisi ni kumwongeza damu. Shida ni kikuongeza damu na kuongeza damu ya mtu normal. Unaona? So hiyo ita affect venye interpretation of hiyo test, because unajua kutakuwa na chunk ya normal blood na hiyo sickle cell. Sasa sitajua kama we ni sickle cell ukweli ama new trait. So ukifanya hiyo kipimo unafanya kabla ya ini ujaongezwa damu yoyote ndio tujue. Yeah. So hiyo itakuwa the actual nani.
Okay. Mimi wale kidogo ambao nimetangamana nao ambao maybe wamepitia hizi changamoto, they say that uhaba wa damu unaweza athiri sana wagonjwa wa sickle cell. Labda uweze kutueleza wewe kama mtaalamu inakuwaje, vinahusianaje hivi vitu viwili?
So uhaba wa damu ya kwanza, tukiangalia ndio mtoto akue na urefu ama into maturity, unapata kuna kipimo fulani ya HB lazima ikue. So tunasema the best should be above 10, but around 9 to 10 ndio mtoto akue venye anafaa kukua, hiyo HB kwa hapo. So kitu ya kwanza utapata hawa watoto wanakuwaga wadogo sana. Kitu ya pili ni unaanza kuona itaanza kwa kuadhiri viungo fulani kwa mwili, so kama roho, figo, brain ama akili. So utaanza kuona oh, hata akienda shule hafanyi perform vizuri compared na wengine. Ya pili kuna vitu inaitwa crisis kwa sickle cell. So crisis ni ukipata damu ikienda chini sana ama apate infection kidogo, anaanza kupata uchungu kwa joints, viungo vya mwili, anaweza pata uchungu kwa kifua, kwa tumbo, kwa mgongo. So inamaanisha sasa lazima aende hospitali ili aongezwe damu ama aongezwe maji, tumpatie dawa za hiyo uchungu. Lakini HB ikiwa sawa, hii crisis sio nyingi sana.
Na niulize kwa mzazi yeyote ama mtu yeyote ambaye ako na ugonjwa wa sickle cell na anajiuliza, je, can I prevent my child from getting the same, ama ugonjwa wa selimundo unaweza kuzuilika?
Kitu ya kwanza ujue status. Ya pili, choice of the partner. So ukipata partner mwenye hana hiyo, hata ukiwa na hiyo sickle cell, mtoto atapata ile the severe sickle cell. Then kuna vipimo vingine tunaita, mama akiwa na miezi kama 12 akiwa mjamzito, kuna test zaweza fanywa kuonekana huyu mtoto atatoka na sickle cell ama atatoka na sickle cell. So kuna vipimo, so but hizo zinafanya na hao watu wanaitwa gynecologist. Yeah, so inapima, anaenda anaangalia huyu mtoto vizuri. Aya, wengine kwa hii lete IVF, tumesikia kitu inaitwa IVF.
Ndio.
Wakienda kuchagua hizo embryo, pia kuna matest zinapimwa, wanasema apart from sickle cell, diseases zingine ama magonjwa zingine zote, unachagulia yenye iko sawa, alafu sasa ndo unafanywa hiyo IVF.
Okay. Daktari, kuna mtu ambaye anasema kwamba labda gharama ya matibabu ya sickle cell, kwa sababu ni naamini kwamba, correct me if I'm wrong, ni kitu ambacho kinafaa kuangaliwa every other time.
Ndio.
Ni unafaa kwenda clinic every other time kama uko na ugonjwa wa sickle cell.
Ndio.
Gharama za matibabu ya sickle cell zinaathirije familia ambazo zinalea watoto wenye huu ugonjwa?
Okay. So kitu ya kwanza ni kuna tembe fulani lazima ukuwe anameza kila siku. So tembe ya kwanza inaitwa hydroxyurea. So hiyo hydroxyurea kitu inafanya ina prevent hiyo crisis yenye nilisema. Alafu ina Inafanya HB isiende chini sana ama damu isipungue sana. Ya pili ni folic acid. Folic acid ni ile because damu ya mtu ako na sickle cell inashinda ikikuliwa kila wakati. So ni one of the nutrients, so hiyo nutrients lazima ukuwe nayo. Ya tatu, watoto kwanza wakiwa wadogo, to prevent frequent infections, tunawapatia antibiotic inaitwa penicillin V. So usually the first decade of life kuna watoto wanakuwaga na hiyo penicillin V. So una imagine kila siku lazima huyu mtoto ameze dawa na venye anakuwa na kilo inaongezeka, hiyo hydroxyurea tunaongeza dose depending on na kilo ya mtoto.
Na dozi inaongezeka pia na gharama.
Yes.
So kadri unavyokuwa ndio hii dawa inaendelea kuwa Kuongezeka bei.
Kuongezeka. Aya, na huyo sasa ni mtu mwenye tu ako madawa. Shida zingine unapata ni let's say apate hiyo crisis. So crisis ni mtoto anakuja ako na uchungu sana kwa joints, mgongo, kifua. Sasa lazima admitiwe hospitali, aongeze either aongezwe damu, aongezwe maji, apatiwe zile pain medication, dawa za uchungu. Unaona, so hiyo kuadmitiwa frequently pia ina affect. Aya, kuna ongelea kidogo kama mtoto akiwa kwa kila wakati anaanza kuadmitiwa shuleni, kuadmitiwa hospitalini, haendi shule. Waona, so kuna hizo njia zote na kila intervention iko na gharama. Yeah. So na let's say apate kitu kama stroke, for example. So kuna kitu tunaita red cell exchange. So red cell exchange ni moja ya njia ambapo tunafanya ya kuprevent stroke nyingine ikuje ama hizi crisis iache kwa nyingi. So hiyo, so ni a bit technical. So what happens ni tuna connect mtu, mtoto ama mtu mzima kwa mashini. Hiyo mashini tunatoa damu hiyo yake ya sickle cell up to 70%, tunamrudishia damu mzuri ama damu ya mtu normal.
So inatolewa.
E, tunatoa na mashini inaitwa apheresis machine.
So kuna vile ambavyo mtoto anaweza kuja akatolewa ile damu ikarudishwa.
Unatoa hiyo damu yake, alafu tunamweka nyingine ya mtu Mtu safi, yeah.
Inawekwa safi. So does it mean kwamba akisharekebishwa mapema possibilities zake kuendelea ku experience haya maumivu zinapungua?
Zinapungua.
Lakini haziishi kabisa.
Yeah, inapungua naishi kabisa. Alafu kitu ya pili ni kupatia hiyo damu, hiyo transfusion. Damu inakaa between 6 to inakaa maximum miezi 3 kabla iishe kwa hiyo mwili, alafu inarudi back to the sickle cell blood, eh? So aona, so kama ni ana depend na hiyo treatment, unaona itabidi tufanye every 3 to 4 months, baada ya miezi 3, miezi 4, Tunatoa hiyo damu tena na tunaweka.
Anatolewa damu. Kuna umri ambao labda unaweza fika ikawa haiwezekani tena, or you can just continue doing this for the rest of your life?
Tunaweza endelea, Tutaendelea, lakini sa hakuna ule umri unasema hawezi fanya, lakini maybe mgonjwa kama ni mgonjwa sana, kuna heart condition yenye huwezi mconnect kwa hiyo mashini, vitu kadhaa ka hizo ndo unafanya, but hakuna ile age unaweza sema ati haezi ekwa. So kuna vitu zingine bado sijasema, but unaona hiyo gharama iko juu sana. Na some of these interventions kama hiyo red cell exchange iko gharama ya juu sana.
Exactly. That is what I was about to ask. Labda nilikuwa niulize kwa Mkenya yeyote ambaye labda anaweza tamani kufanya kitu kama hii, gharama iko aje?
Hiyo red cell exchange.
Ni ina favor kila mtu ama ni kwa tabaka la juu, la kati, la chini? Ni wapi ambapo labda ina favor zaidi?
So that's a very good question, eh? Kitu ya kwanza lazima acha nikwambie ile kitu yahitajika, alafu utaniambia kama ina favor mtu wa chini ama mtu wa juu. So hii ni mtu, let's say 25 year old lady anahitaji. So ndio tuchukue 70% ya damu yake, hiyo ni kama damu tunaita in kizungu pints. So anaweza require 6 to 7 pints, waona? So in a private hospital damu haiuzwi, lakini kuna process ya ile processing ya kuimake ikiwa safe, ya kuchukua, ya kutest hizo magonjwa zote haina, the storage of that thing. So that costing is usually put in that transfusion.
Unaona, so kuna hiyo costing ya hiyo damu Ya kutest, ya kufanya kila kitu.
Ya kutest.
Unajua sasa si ni private institution, lazima wafanye hiyo yote. Kitu ya pili ni hiyo mashini yenyewe ni expensive. Na Kenya inatumia kitu inaitwa cartridges ama mashini, so kila mtu ako na yake, ndio damu zisichanganyikane. So pia hiyo kitu iko na gharama yake.
So nikitaka leo hii kufanyiwa hivyo, itabidi uitishe mashine yangu personally.
Mashini ni kubwa. Let's say ni mashini, unakumbuka kama zile redio za kitambo? So unakumbuka redio ya kitambo ilikuwa na cassette?
Cassette moja.
So ngoma fulani, ngoma fulani, unaona? So hiyo cassette ni yako peke yako. Radio ni hiyo tu.
Oh, mashini the same, but kuna Oh, yeah.
So una imagine kitu mashini the same. Hiyo cassette hazitengezwi Kenya, zinaimportiwa. So hiyo cost iko hapo hivyo. So ya pili, ya kitu ingine ni lazima tu connect, tunamconnect to patient na what we call a catheter, because lazima tu connect machine na huyo mtu. Kuna hiyo gharama. So hizo gharama zote zikiekwa, it becomes very expensive. So in hospitali za serikali kuna moja imeanza kufanya hiyo procedure, iko Kisumu, inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Wameanza kufanya, na uzuri ni ukiwa na SHA, SHA inasaidia kulipa. Alafu some of these costs ya kuprocess hii damu, ya kutest, unajua si ni ya serikali, wanaweza serikali inalipa. But ukienda private hospital, every cost haisaidiwi na hailipiwi na serikali.
Itabidi wewe mwenyewe ulipe.
Itabidi ujilipie. But SHA inasaidia kidogo. SHA inalipa, if sijakosea, around 70,000 for that procedure. But the procedure, depending on hospital yenye unaenda, one procedure usually goes maybe 200,000.
200,000.
For that test.
Na government inalipa only 70,000.
70, yes.
Labda niweze kuuliza ni hospitali ama ngapi hapa nchini Kenya ambazo zinashughulikia wagonjwa wa sickle cell kwa chini ya chini ya insurance ya SHA tuseme tu, yeah.
Sitakuwa sure, but zenye najua ni majority ya hizi hospitali za serikali, especially what we used to call district hospitals, provincial hospitals, ziko na program za sickle cell. So na wagonjwa wanaenda huko wanasaidika. Lakini ukikuja hii pande ya private, so ni hizi private hospitali kubwa zenye ziko na access to a hematologist ndio wanafanya. Okay, so the care is there, but maybe the technology ndo utapata hakuna. So unakuja unapata hiyo technology nimekwambia, hiyo red cell exchange, yapatikana tu maybe majority of the private hospital na hiyo hospitali moja hiyo Kisumu. So ukiwa kwa hospitali maybe utapatiwa tu madawa ama what we call simple transfusion, unaona ile tu damu ile kupatiwa ya kawaida. Lakini hizo vipimo kama red cell exchange, bone marrow transplant, hizo hazipatikani kwa hizo hospitali za serikali.
Yeah. Na niulize, serikali sahii na wahudumu wa afya, unahisi kwamba wanafaa kufanya nini kuhakikisha kwamba at least mwananchi ambaye, of course hakuna mtu ambaye ana choose kuzaliwa na ugonjwa huu. Wewe ulikuja ukapata kwa familia yenu, ulikuwepo na haujui na umejipata hapo ndani, na gharama yake kama ulivyosema, kama hiyo ni moja na ina take 200,000, na kumaanisha kwamba umesema kwamba you should change after every 3 to 4 months. So
But kuna indications ya 3 to 4 months. Kuna wenye wanafanya moja, wanasikia wanapata nafuu, hawahitaji nyingine. But kuna wenye, let's say, kuna mgonjwa ashaipata stroke. Mtu wa stroke anafaa kufanya regular, every 3 to 4 months.
Regularly, mpaka arudi sawa.
Yeah.
So hii gharama iko juu, unahisi kwamba maybe serikali na wahudumu wa afya kuna kitu ambacho wanafaa kufanya kuhakikisha kwamba maybe wao wako sawa, wahudumu wa afya wako sawa na pia mwananchi wa kawaida ako sawa?
So I think kwa kimombo tunaita wish list. So ningekuwa na wish list, kitu ya kwanza mtoto, kungekuwa na what we call universal testing. Na kama tuwezi fanya Kenya mzima because maybe gharama iko juu sana, we concentrate on the mainly affected areas.
O, kama vile sasa hivi naweza enda CC, inaitwaje, VCT, nikapimwa ugonjwa wa ukimwi free of charge.
Free of charge. So, serikali ifanye kitu kaa hiyo.
So, okay.
So ya pili, what we call newborn screening. Na hiyo newborn screening ni Mtoto akizaliwa tunachukua damu kidogo, tunapima kama wako na hizi ugonjwa kama sickle cell, very things that are common in Kenya. So kuna program moja but iko donor funded, iko hospitali tu hiyo nilikuwa nimesema Jaramogi Oginga Odinga. But unaona hiyo ni donor funded, si serikali imefanya, na iko kwa hiyo hospitali peke yake. So wange expand program kama hiyo tupate hao watoto kabla wajaanza kupata hizi shida zote, because if you intervene mapema watakuwa na better quality of life. Ya tatu ni wa subsidize hizi madawa za sickle cell and all the other chronic conditions. Ikue maybe kwa ajili majority hizi madawa hatutengezei Kenya, zinaimportiwa, maybe the zero rate all these drugs, so ndo zikuwe cheaper, ndio hata zipatikane kila pahali. Ya nne, hizi vitu kama damu, blood transfusion. So in sickle cell blood transfusion is very very important. So but unaona hizo blood bags zenyewe, hizo equipment na hiyo mashini kama nimekuambia, if they can lower the taxes so that if you lower those taxes, then you can your reduction of that cost, then you can transfer it to the patient. So unaona. Ya tatu ni SHA. So if SHA can cover some of these big procedures, for example hizi red cell exchange, waseme kama mtu yote anahitaji hii red cell exchange, hatujui kama ni unafanyia private, unafanyia kwa hospitali ya serikali, we will sema to 100% will cover. Itasaidia pia.
Na niulize daktari, kama uko na facts niweze kuuliza, kwa mwaka ni watu wangapi labda huweza kupoteza maisha yao kutokana na ugonjwa wa selimundu, na is it because they don't know, some of them don't know until it's too late, or is it because gharama ya matibabu iko juu, ama sababu huwa ni gani?
Kwa kusema ukweli siko na hizo facts kabisa za wenye watu wanakufa because ati naweza kuambia ni wangapi wanazaliwa na sickle cell. Around 14, 15,000.
14,000.
But siwezi kuambia wangapi wanakufa because of this. Kitu ya kwanza kwa hivi, watu wengi wajulikani kama wako na hiyo sickle cell. Wengine wajulikani wako na hiyo trait. Ya pili, kitu ya ingine ni si watu wengi wanafanya postmortem. So ndio ujue what we call cause of death. Hiyo postmortem hatufanyi wengi sana. But kenye tumejua ni ukicompare mtu amezaliwa na sickle cell na mwingine amezaliwa akiwa normal, usually life expectancy inakuwaga chini compared to their other normal counterparts, eh? So but the statistics zinabadilika venye tuna diagnosis zinakuja imekuwa nzuri, dawa zimeanza kupatikana sana, especially kwa hiyo nakwambia hydroxyurea, hizi interventions zingine kama hii nakwambia hii red cell exchange. So the life expectancy ya watu wagonjwa wa hiyo sickle cell ama selimundu ina improve. But we can do better, we can do more. Okay, yeah, but the exact death cause statistics zetu sijui kama kuna mtu kama iko, maybe tunaweza angalia kwa internet tuangalie, but I do not have the exact figure.
Kwa mtu ambaye anakusikiza sasa hivi ambaye ako na ugonjwa wa selimundu, wengine anakuambia kwamba unajua nini, this pain is too much for me na I don't feel like maybe I can live so long with this pain. Na kuna mtu anajiuliza, je, mgonjwa wa sickle cell anaweza kuishi kwa miaka mingi akiwa mwenye afya?
Anaweza actually. Mgonjwa wangu ule oldest mwenye ako na sickle cell ako 50.
50.
Yeah.
Oh, wow.
So you can survive well into adulthood. Hiyo si shida. Kitu ya muhimu tu ni uonekane na daktari frequently, umeze zile madawa zako venye unafaa kuambiwa. Kwa shida ni kumeza dawa kila siku ni si rahisi. Unaona? So can imagine how unapatiwaga antibiotics, unaambiwa meza for 7 days, unabakisha unafika siku ya tano, siku tatu, siku nne, unasikia umekuwa sawa, So can you imagine unameza dawa kila siku, kila siku, kila siku?
Aki, tatu. Umekuwa sawa, unaachana nayo ya.
Waona?
You have to.
You have to
Na labda niulize, ikiwa maybe utasahau ama utaskip kumeza hii dawa, what happens?
1 or 2 days sio mbaya, waona? Lakini ukiacha for a long time, hiyo shida ya damu kwenda chini, kipimo ya damu kwenda chini, hii crisis, you can precipitate that crisis. Yeah, na kuna kitu ingine nilikuwa nafaa kusema. Kuna vitu tunajua zinasababisha upate hiyo crisis. So kitu ya kwanza ni haumezi dawa vizuri ama dosi yenye unameza sio nzuri. Kitu ya pili ni infection. So ukipata infection yoyote, malaria, homa, kitu yoyote, Hiyo infection inaweza trigger body yako ikuwe na hiyo crisis. Ya tatu ni dehydration ama kukosa kunywa maji. So wagonjwa wangu wote wakija na lazima niwaambie maji wa kunywa, nionyeshe chupa ya maji. Lazima kuja na chupa ya maji Ni yangu.
Oh, okay. So lazima huwa unakunywa maji every now and then.
A lot. No, not every now and then. Ukuwe unakunywa maji vizuri. Yeah.
Kile kiwango ambacho kinastahili.
Unaona vile nyinyi mademu naendaga mmebeba maji, hizi chupa ya maji. Hivyo ndio nataka wafanye. Dehydration inafanyaga watu precipitate hiyo crisis. Mwisho ni baridi. Baridi mingi especially, so ukipata kaa hii Julai imeanza kukuja, ukienda tu hospitali utajua wale wagonjwa hata hujaona for one year, baridi ikianza kuja Wanaanza kukuja sasa because of that.
wanaanza kuja.
So wakuwe anavaa sweater, they wanakaa kwa room zenye ziko na joto. Kama watoto wanapenda kwenda hizi swimming na maji baridi waache, ama kaa lazima ende swimming, maybe a heated pool, vitu kaa hizo. So if you avoid those triggers, hiyo zenye zina trigger hiyo crisis, umeza dawa vizuri, unaenda regular check up, unaweza kuwa na a relatively nini easy time na sickle cell. But imaanishi hata unaweza fanya hizo zote na kuna wengine bado wanapata tu hizo vitu. So ndio maana hizo vitu kama red cell exchange, ndio tunaanza kufikiria hizo vitu. Na kama hiyo red cell exchange imekuja na haifanyi kazi kabisa, so kuna ingine ile ya mwisho tunaitaga bone marrow transplant. So you can be maybe a candidate for that bone marrow transplant.
Okay. Msikilizaji, tuko na daktari ndani ya studio. Kama uko na swali lolote, nafungulia nambari zangu za simu 0719012700. Kama uko na swali lolote kwa daktari, SMS line ya kwangu pia iko wazi 22277. Na daktari, labda niweze kuuliza tu, umesema kwamba around 14,000 people ama children wanazaliwa wakiwa na ugonjwa wa selimundu, na umesema kwamba kuna hii red cell transplant, ya Bone marrow transplant na red cell ni Exchange.
Bone marrow transplant. Mbili, exchange. Exchange. Tunabadilisha tu Damu tu.
Damu. Sasa kuna mtu ambaye labda anahitaji damu na ako na mtu ambaye maybe watu kadha wa kadha wanafaa kumsaidia ku donate ile damu ili aweze kuchenjiwa. Labda kuna mtu anajiuliza, okay, procedures ni gani kwa mtu ambaye labda mimi niko willing kusaidia rafiki yangu kuweza kubadilishwa ile damu ili na yeye pia aweze kujihisi kwamba akona nafuu. Process ni gani?
Okay, so maybe niongee kwa ile hospitali nafanya. So mgonjwa anakuja, tunakuwa na consultation naye. Naona kuwa anakuwa anaweza benefit na hiyo red cell exchange. So depending na kilo yake, height, tuna calculate atahitaji maybe pint 10 ama pint 7 za damu. So kenye tunafanya, tunaambia nenda uorganize watu wenyu, marafiki, kila mtu aende kwa blood donation center, hiyo kwa blood bank hapo hivyo, watolewe damu, na inaitwa directed donation. As in unakuja unasema nakuja kudonatia mtu fulani. Okay?
Yeah.
So akishafikisha hizo kiwango ya damu yenye tulikuwa nafanya, then tuna seek approval ya insurance. So kama ni SHA ama kuna private insurance, tuna seek approval because inaitwa pre-authorization. So akishapata hiyo pre-authorization, anaadmitiwa siku moja tu. Anakuja, tunamweka kwa hospitali, tunabadilisha hiyo damu na tunamdischarge the same day. So iko hivyo. Kitu ya pili ni ningetaka kuencourage wa Kenya, hatuna hiyo culture ya kutoa damu. So utapata mara mingi hospitali zote, hata hizi the good private hospitals, damu inakuwaga nadra sana. So unapata mtu lete ni emergency, so na hiyo ni planned. So kuna mwingine amekuja kama emergency, unapata hakuna hiyo damu, na ni because hatukwagi na hiyo culture ya kudonate damu. So ningeambia tu wa Kenya wakue every 3 to 4 months enda, si lazima uende kwa hospitali fulani, kuna hospitali za serikali, kuna hii National Blood Transfusion Service, wako na centers everywhere, wako na donate. Na hizo kwa National Blood Transfusion Service au ndio sasa wana supply hospitali hizi zote ndogo na hospitali za serikali.
Okay. Kuna mtu anasema, uliza daktari, niko na mpenzi wangu, then kila tukiwa kwenye tendo la ndoa ana faint, then damu inaisha kwa mwili hadi ilibidi arudi kwao, alafu alikatazwa tendo la ndoa hosi, na sijui ni hivyo ama unaweza msaidia.
Damu kukua chini inasababishwa na vitu nyingi sana. Ina kitu ya kwanza, kama venye tumeongea about hiyo sickle cell ama selimundu. Kuna kitu ingine inaitwa iron deficiency. Kuna kitu nyingine yaitwa vitamin B12 deficiency. Inaweza kuwa because ya bleeding, maybe during menstruation iko nyingi sana, damu inatoka sana. So kuna sababu nyingi sana za damu kukua chini. So ni vizuri aende hospitalini apimwe specifically shida iko wapi, waona? Maybe hata shida sio damu, maybe ni hiyo kitendo yenyewe ndio anashtuka ama na nini. So hiyo maybe aonekane na mtu mwingine, either gynecologist, kuone kama kuna shida hapo, ama kama kuna shida kidogo, maybe pia only, maybe psychological tu pia. So si kitu ati tunaweza tibu over the air.
Alright. Msikilizaji, tunapata yajayo kisha tunarudi kuzungumza na daktari, na kama kuna swali lako jamani, nimeona simu zinakiriza 0719012700 baada tu ya yajayo. Radio zaidi ya radio, line zangu za simu ziko wazi 0719012700. Swali lolote kwa daktari about sickle cell kabla hatujaondoka. Okay, liko hapa. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, sasa mami. Ah, ametoweka jamani. Pole sana. Nambari yangu pia iko wazi 0719012700. Daktari, tukimalizia labda uweze kuzungumza na okay, naona simu zinakiriza. Radio Maisha, hello. Kama yuko tayari. Hello Radio Maisha. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello. Radio Maisha, hello.
Naomba upunguze sauti ya radio. Hello Radio Maisha.
Yes, Christine Kambua.
Mambo vipi?
Niko salama.
Daktari huyo hapa.
Yes, daktari.
Mambo.
Poa sana.
Niambie.
Hii sickle cell anemia hii. Tiba yake ni gani? Tiba.
Tiba.
Yeah.
Alright, daktari atakuwa anaweza kujibu swali lako. Radio Maisha, hello. Naomba upunguze sauti ya radio. Hello Radio Maisha.
Hello.
Yes, vipi? Ah, ametoweka. Radio Maisha, hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa, uliza daktari kama hiyo treatment ya sickle cell inaweza ikafanyika at pregnancy kuliko kugoja mpaka mtoto azaliwe.
Yes. Alright. Sawa sawa. Asante sana. Swali nzuri. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, vipi?
Poa sana, ningependa kuuliza daktari
Yes.
about watu wenye wako carrier. Carrier nao wanatreatiwa namna gani? Tuko na watu ambao ni carrier.
Okay. Sawa sawa, daktari, kwa sababu ya muda ningependa tu ujibu hayo maswali mawili. Kuna mtu ameuliza inatibiwaje na kuna mwingine ameuliza carrier nao inakuwaje?
Na hiyo ingine ya pregnancy.
Yes, na pregnancy.
Aya, so tuanze ya matibabu. So matibabu, like, venye nilisema, hii ni ugonjwa iko inherited. It's in your DNA. So hakuna ile dawa tunakupatia sasa hivi, technology iko sasa hivi ati tunakuja inatibu hiyo. So what we can do ni kucontrol hizi symptoms. Kama mtu anakuja na uchungu, tunampatia dawa uchungu ya HB, tunampatia dawa za kuongeza HB, ama kiwa chini sana tunampatia hiyo transfusion. But kuna kitu inaitwa bone marrow transplant. So bone marrow transplant in simple terms ni usually tunatumia either brothers, sisters or parents. Tunawaangalia, tunafanya DNA yao, tunaona kama zina match vizuri ama hazimatch vizuri. Kwa wenye wana match vizuri, tunatoa hiyo bone stem cell, tunaita stem cells. Tunatoa stem cells from a brother or sister, tunamaliza zenye hizo stem cells ziko kwa huyu mgonjwa, tuna replace kwa huyu mtu. Na tumeona kuna watu tiba inakaa ni kaa cure inakuja. Cure inamaanisha HB inakuwa sawa, hizo crisis zinaisha, na anaweza endelea na maisha yake vizuri.
Ndio.
Shida kadhaa lakini ziko hapo. Kitu yote nakupatia kwa mwili yako, mwili yako inasema huyu si mimi. Unaona? So ina reject. Okay, na especially in sickle cell, rejection rate of bone marrows can be high because ani wale watoto by the time wamefanyia bone marrow wamepatiwa damu nyingi sana na unaona hiyo repeated transfusion. So wana form what we call antibodies zenye zina reject. So ya pili pia ni cost. Cost ya hiyo bone marrow transplant iko juu sana. Okay, so hiyo tunaongea kutoka 8 6 7 8 10 million. So watu wengi wanaweza afford hiyo. Ya ingine ni kuna ugonjwa baada ya hiyo transplant. Kuna watu wengi wanasema, "Ah, nikishapata hiyo transplant nimepona." Waona? Ati sasa naenda tu nyumbani. Kuna dawa za kuprevent rejection na kuna ugonjwa inaitwa graft versus host disease ama GVHD. Hiyo GVHD inamaanisha ile stem cells nimekupatia ina pia ina recognize huyu si mimi, inaanza kupigana na wewe. So ikianza kupigana na wewe inaweza sema, "Ah, hii macho si yangu," unaanza kupata shida za macho. Skin si yangu, inaanza kupigana, unaanza pata reaction kwa skin, tumbo si yangu. So na the more hiyo ndo maana tunafanya hiyo matching. The more hiyo match haiko sawa, the more hiyo fighting ama hiyo rejection. Waona? So kuna dawa zinazipatia zengine za kutibu. So unaweza pata kama tuseme sickler hana shida mingi, dawa niko sawa, and then umfanyie hii kitu, unaweza kuwa unampatia shida zengine. But as of now, bone marrow transplant is the only cure. Kuna technology zingine ziko maybe America, Europe, wanafanya kitu inaitwa gene editing. Unaenda kule kwa gene, una edit kidogo hiyo, Alafu wanarekebisha.
Wanatolewa hiyo gene.
But as far as I know, haiko commercially available, ni ile bado iko research ama bado iko hizo trial stages. Hakuna pali iko tiko widely available and it's also ni expensive sana. Hiyo tunaongea millions of dollars. Waona? So it's not something that is available to sisi wenye tuko sub-Saharan Africa. Ya pili tukienda pregnancy. So the pregnancy ndio sasa kushika kaa vizuri kama ati ni mtoto akiwa ndani anamtibu hapo or ni mama akiwa pregnancy, what we do, because mama akiwa pregnant na ako na sickle cell, hiyo ndio ile pregnancy tunaita it's a high risk pregnancy. So lazima akuwe anafuatwa vizuri sana, very closely na gynecologist ama obstetrician na hematologist wake, because kuna zile dawa tulikuwa tunatumia hiyo kaa hiyo hydroxyurea hauwezi patia mama akiwa mjamzito because tumeona zinakuaga na kitu inaweza dhuru mtoto, kitu tunaita teratogenic effects, as in hiyo dawa ukimpa mtoto anaweza toka na some defects. Waona? So hata meza hizo dawa na unakosa hizo meza hizo dawa nao anaweza pata hizo crisis, HB iko chini. So anafaa kuwa anafuatwa sana. Sa kama kuna msikizaji ako na sickle cell na ako na mimba, yeye si wa kwenda ile ati clinic every 3 to 4 months, ati naenda tu ile clinic ya kanjo, ati pale ile anapimwa hiyo lazima afuatwe na wao specialist wote. Aya, ya tatu kulikuwa na swali ya tatu.
Alikuwa ameuliza carrier.
Oh, carrier. So like niko nimesema carriers wengi hawakuagi, wanakuaga what we call asymptomatic. Asymptomatic mean hata huwezi jua. Ni ile maybe mtoto ametoka akiwa ako na sickle cell na unasema, "Hey, okay, mbona mtoto wangu ana sickle cell?" Tukiwapima ndio carrier. Or akipata another problem kama iron deficiency, vitamin, so kitu ingine inafanya damu iende chini, na una notice, "Ah, hii damu iko chini sana, maybe nikipima iko hivyo." So mara nyingi hawakuagi na shida yoyote. What is important ni ujue status, ndio ukikutana na carrier mwingine wana mnaweza pata mtoto ako na the full sickle cell. So hiyo ndio important ya kujua kama uko carrier, lakini mara mingi hawakuagi na issue.
Alright. Daktari, naona muda umetupa kisogo na shukran sana kwa kuja kutuelimisha kuhusiana na sickle cell. Natumai kwamba kuna mtu ambaye ameweza kusaidika pale nje.
So before niende, so, thank you so much for hosting me.
Yes.
Mara yangu ya kuja hapa hivi Radio Maisha. Maybe you can call me a bit more often. I'll always come. Kama kuna mtu angetaka usaidizi zaidi, kwa imekuwa short sana, angetaka kuniona, like I said, niko hospitali hapa tu Nairobi West Hospital. They can just call or book an appointment, watanipata kule. And once again, thank you very much.
All right.
Okay.
Thank you for coming. Msikilizaji.